Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, tukizidi kukupa habari zote zinazoendelea hususan zile zinazohusisha na draw ya hatua ya makundi kwa kombe la shirikisho barani Afrika sambamba na kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu wa 2022 2023. Tunafahamu kwamba timu za Tanzania mbili ambao ndio wawakilishi pekee ambao wamebakia katika michuano ya kimataifa, hapa nikiwataja Young African walioko hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia na Simba Sports Club ambao wako kombe la klabu bingwa barani Afrika. Siku ya leo ni siku rasmi ambapo makundi na draw itachezeshwa na matokeo yatatolewa, nani anacheza na nani na nani anapangwa na grupu fulani. Nadhani ni taarifa kubwa ambayo kila mmoja wetu anaisubiria, lakini kuna taarifa ambazo nimezipata ni tofauti na kile ambavyo wengi walitarajia. Na siku ya leo ilikuwa kwamba majira ya saa 7 kamili mchana ndio ilikuwa draw ichezeshwe na makundi yapangwe kwa pande zote mbili, upande wa kombe la shirikisho barani Afrika na upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini inadaiwa kwamba upo uwezekano mkubwa wa draw hii ikahairishwa na itapangiwa siku ni lini itachezeshwa. Kwa taarifa ambazo bado hazijawa rasmi, huenda ikahairishwa na muda wowote ndo utapangwa. Yani huenda ikaahirishwa kulingana na taarifa za mwanzo. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, maana bado haijawa na uhakika kusema kwamba imepostiwa katika official page za Instagram za CAF, basi moja kwa moja ngoja ni kuwekee predictive ya makundi jinsi itakavyokuwa. Tukianza na upande wa Yanga, Yanga wako poti 2, poti namba 2. Sasa kama tunavyojua kwamba kama uko poti namba 2 hauwezi kukutana na timu yoyote iliyoko katika poti ile ile uliopo. So Yanga hawezi kukutana na timu ambayo iko poti namba 2, lakini Yanga wanaweza kukutana na timu zilizoko poti namba 3, poti namba 1 hadi poti namba 4. Sasa nitaomba uzijue timu zilizoko poti namba 1, namba 3 hadi namba 4, yani timu ambazo kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na Yanga. Na utaniambia katika timu hizo ni ipi wakikutana na Yanga basi Yanga inayo nafasi ya kufanya vizuri dhidi ya timu hizo. Yanga Sports Club inatakiwa kukutana na mmoja kati ya hawa kwenye poti namba 3. Wananchi, nani aje? Kuna FC Lupopo ya DRC Congo, kuna Al Akhdar ya Libya, kuna Lille Bamako. Lille Bamako ni ya Congo Brazzaville, kuna Rivers United ya nchini Nigeria. Unahisi kati ya hizo ni nani Yanga akutane naye? Lakini pia tukitazama kuna poti namba 3, poti namba 1, kwamba kwa poti namba 1 unahisi Yanga kati ya hizi ni nani akutane naye? Poti namba 1 Yanga lazima akutane na mmoja kati ya hizi timu katika kundi lake michuano ya kombe la shirikisho. Namba 1 kuna TP Mazembe wa DR Congo, kuna Pyramids wa Egypt, kuna MC Alger wa Algeria, kuna ASEC Mimosas wa Ivory Coast. Unahisi Yanga ni nani akikutana naye kuna uafadhali? TP Mazembe, Pyramid, MC Alger au ASEC Mimosas. Upande wa shirikisho huko, kwa asilimia kubwa tumemaliza, japo timu bado ni nyingi. Tunakuja upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba Sports Club hatua ya makundi msimu huu, na nadhani nikisema msimu huu ieleweke, msimu huu timu zilizofuzu kwenda hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika ni timu kubwa, timu bora na timu ngumu kweli kweli. Atakayetoboa kwenda robo finali atakuwa amepambana kweli kweli. Sasa nitaomba ujue wakati walionao Simba kuelekea katika hatua ya makundi ni nani wanaweza kukutana naye kulingana na poti waliopo. Simba wako poti namba 3, so wanaweza kukutana na timu iliyoko poti namba 1, namba 2 hadi namba 4. Simba Sports Club wanaweza kukutana na timu yoyote iliyoko poti namba 4.
Na Simba anatarajiwa kukutana na mmoja kati ya timu hizi zilizoko katika poti ya mwisho. Sasa unahisi Simba kati ya hawa ni nani kwake itakuwa ni mtelezo? AS Vita ya DR Congo ambaye ni misimu kama minne hivi amekutana naye mara mbili katika hii hatua, lakini Simba alifanikiwa kutoboa kusonga mbele. Simba na AS Vita wa DR Congo. Poti namba 4 kuna AS Vita, so kuna uwezekano ikawezekana, lakini pia kuna Coton Sports ya Cameroon, kuna Al Merrikh ya Sudan, kuna Vipers United wa Uganda. Kati ya hizi team AS Vita, Coton Sports, Al Merrikh lakini pia na Vipers United. Unahisi ni nani Simba akikutana naye ni mtelezo? Yaani na kati hawa mmoja wapo ni lazima, kwa sababu wako poti namba 4. Lakini pia sanjali na hapo Simba Sports Club kwa sababu wao wako poti namba 3 wanaweza kukutana na timu ambayo iko poti namba 2. Yaani kati ya hizi timu zilizoko poti namba 2 Simba anaweza kukutana na mmoja wapo. Yaani na kati ya hawa mmoja wapo lazima akutane naye. Sasa huku kidogo tunakuja kwa magiant. Timu ya kwanza Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Kuna Zamalek wa Egypt, kuna Petro de Luanda ya Angola, kuna na Horoya FC ya Guinea. Sasa kati hawa Simba anakutana na mmoja wapo. Haya, unaona magiant. Wa kwanza kidogo kulikuwa kuna angalau kwa AS Vita, Coton Sports, Al Merrikh, Vipers, unaweza kusema kuna uangalau wa Simba kucompete, yani kupambana zaidi. Lakini hapa kuna Mamelodi, kuna Zamalek, kuna Petro de Luanda, kuna na Horoya FC. Kati hawa atakutana na mmoja na kule atakutana na mmoja. Haya, poti ya mwisho ambapo kati ya hawa Simba Sports Club anakutana na mmoja wapo, poti namba 1. Sasa hii poti ya namba 1 ni ya magiant haswa, kwamba kati ya hii poti namba 1 Simba anatarajiwa kukutana na mmoja wapo kati ya hawa. Sasa ni yupi ana afadhali? Timu ya kwanza Al Ahly kutokea Misri, yani Egypt. Timu ya pili Wydad Casablanca kutokea Morocco. Timu ya tatu Raja Casablanca kutokea Morocco. Timu ya nne Esperance de Tunis ya Tunisia. Yaani kati ya Al Ahly, Wydad, Raja, Esperance wote Waarabu anakutana na mmoja. Lakini pia kati ya Mamelodi, Zamalek, Petro de Luanda na Horoya FC anakutana na mmoja wapo. Na kati ya AS Vita, Coton Sports, Al Merrikh na Vipers anakutana na mmoja. Sasa hayo ndiyo makundi ya msimu huu kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huku Yanga nishakujuza kwamba ni nani anaweza akakutana naye hatua ya makundi. Upande wa Yanga nadhani nimekwambia na utakuwa umenisikiliza vyema. Anaweza akakutana na TP Mazembe, Pyramid, MC Alger au ASEC Mimosas. Lakini pia sanjari na hapo Yanga Sports Club anaweza akakutana na FC Lupopo, Al Akhdar, Real Bamako na Rivers United. Kwa upande wa Yanga unaiona kama nafasi yao iko wazi kwenda robo finali. If kama wakipambana vizuri basi wanaweza kwenda robo finali, kwa sababu timu zote ambazo zimefuzu kwenda hatua ya makundi bado zote ni timu za kawaida, sio ngumu sana kulingana na poti walizopo. Lakini Simba wanayo kazi kubwa ya kupambana kuhakikisha wanavuka hatua hiyo kwenda hatua nyingine. Saa 7 tutasubiria kama itachezeshwa leo, kama itaahirishwa muda huo itafahamika, lakini ni kwamba kuna uwezekano wa poti hizi na draw hii kuahirishwa na kupangiwa tarehe nyingine, lakini ikiwezekana basi iko kama nilivyokuambia. Ndio haya yarejea katika mitandao, share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.